Hageuki. Ndivyo Mungu alivyo, habadiliki. Kwa hivyo huwezi kutazamia Mungu asiwe pendo, asiwe upendo, wakati Biblia inaeleza Mungu ni upendo. Kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 aya ya 8 na ile aya ya 16. Asiye mpenda hamjui Mungu, maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo utazamii kwamba Mungu atakosa hiyo, lakini Mungu pia ni Mungu wa tumaini. Kwa hivyo anajazaje? Ndio hoja. Anajazaje? Ni pate nafasi hii sasa kuangalia kwa karibu vile anavyofanya. Biblia itatusaidia kuweza kuelewa. Katika Wakorinto ya pili, soma ile aya, Wakorinto ya pili sura ya kwanza, alafu usome aya ya 8, ya 9 na ya 10. Soma.
Inasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia.
Inasema, Paulo anasema tulipata dhiki kule wapi?
Asia.
Asia.
Ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu.
Walilemewa mno kuliko nguvu zao. Ile dhiki ilizidi nguvu zao,
hata tukakata tamaa ya kuishi.
Wakakata tamaa ya kuishi.
Mstari wa 9. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie.